Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kila sifa njema na stahiki Allah tabaraka wa taala, rehma na amani zake ziwaendee manabii na mitume wake wote aliowatuma katika huu ulimwengu kuja kutufundisha imani ni nini na kumjua yeye Allah ni nani. Kadhalika tumtakie rehma na amani zaidi yule wa mwisho wao ambaye ni mtume wetu Muhammad pamoja na watu wake wa nyumbani na wale wote wenye kufuata ukweli mpaka siku ya mwisho. Pepo waliowekwa baba yetu Adamu na Hawa siyo pepo walioahidiwa kurithi waumini na wacha Mungu, siyo pepo hiyo. Si kweli kwamba pepo na Jehannam hazijaumbwa, si kweli. Nielezee kwamba huenda kuna watu mmenielewa vibaya, ama nafikiri kutokana na maradhi yaliyoko katika nyoyo za watu. Katika klipu yangu iliyopita nilisema Jahannam na akhira, na janna bado havijaumbwa, ila vipo kwenye upeo wa Allah. Nilikuwa na maana gani? Pepo imeshaandaliwa, Jahannam tayari pia imeshaandaliwa, kwa maana kwamba imeshaundwa, ipo vizuri kabisa. Pepo iko vizuri kabisa, lakini ipo kwenye miliki, yani ramani yake ipo kwenye upeo wa Allah. Ndicho ambacho nilikuwa nikikusudia. Lakini kwa kuwa watu wana maradhi katika nyoyo, huwezi kuwatibu kwa urahisi. Kwa hivyo fikiri ama waza kile ambacho unakiwaza. Kwa hivyo pepo na Jahannam tayari zimeshaumbwa na ushahidi wa Allah upo. Allah anasema tumeiandaa janna kwa ajili ya wacha Mungu. Watu watende mema kwa sababu pepo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Lakini pia Allah anasema katika Suratul Araf aya nambari 179 kwamba ameiumba Jahannam kwa ajili ya watu wengi na majini. Kwa sababu nini? Wana macho ila hawaoni, wana masikio ila hawasikii, wana nyoyo ila hawafahamu kwazo hizo nyoyo. Kwa pepo na janna na Jahannam zipo tayari. Pepo ambayo waliwekwa baba yetu Adam na Hawa haikuwa pepo hii ya ambayo tumeahidiwa kwenye Qur'ani kwamba waumini watarithishwa. Wafasiri wengi wa Qur'ani maarufu ikiwemo Ibn Kathiri na wengineo, Allah warahamu, wanakubaliana kwamba ilikuwa ni pepo ya maalumu, yani janna maalumu kwa ajili ya mtihani. Na hii ni kutokana na nini? Pepo walioahidiwa wacha Mungu ya akhera, akiingia mtu hatoki milele. Lakini hii ya baba zetu, ya wazazi wetu, walitoka. Pepo ya wacha Mungu akhera haingii shetani, lakini hii aliingia shetani na kuwashawishi. Kwa hii ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kufanya mtihani. Lakini vile vile janna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alioneshwa taswira ya janna na taswira ya jahannam, lakini sio katika yale mazingira ya hakika au mazingira ya moja kwa moja, isipokuwa alionyesha taswira ama sehemu fulani fulani, taswira, sio ile pepo yenyewe kabisa. Pepo yenyewe kabisa, Allah anasema katika Hadithul Qudsi kwamba pepo hii Allah anasema nimewaandalia waja wangu janna, pepo ambayo hakuna jicho lililowahi kuiona wala sikio lililowahi kusikia wala ndani ya nafsi zao, nyoyo zao hazijawahi kupitikia maisha ya huko. Nimeiandaa hii kwa ajili ya waja wangu watendao mema, wacha Mungu. Kwa hivyo Mtume alipokuwa katika Isra wal Miraj alikuwa anafahamishwa, anapewa taswira, alisema alipitishwa kwenye pepo, akapewa taswira ya pepo ilivyo, akaonyeshwa watu wa peponi wakoje, akaonyesha taswira ya motoni ikoje na kadhalika. Kwa sababu gani nasema hivi? Pepo haipo huko juu mbinguni. Pepo haipo huko juu mbinguni. Pepo italetwa hapa hapa ardhini. Pepo italetwa hapa hapa ardhini. Na ushahidi wa hili upo katika Qur'ani. Hebu tusome katika Suratul Zumar aya nambari 74. Allah anasemaje? Wacha Mungu watasema, Mola wetu, ahadi uliyotuahidi ni ahadi ya kweli, umeturithisha ardhi.
Kwa maana pepo itakuwa hapa hapa ardhini. Sema ardhi itakuwa si hii tena. Qur'ani inasema Allah tabadilisha ardhi hii, itageuzwa ije iwe ardhi nyingine. Milima itavunjwa vunjwa, vitu vitasambaratishwa ili viweze kuja vitu vingine kwa ajili ya kutengenezwa pepo. Allah anasema na janna itasogezwa karibu kwa ajili ya wacha Mungu na jahannam italetwa kwa ajili ya waovu. Kwa hiyo pepo italetwa, jahannam pia italetwa kwa ajili ya waovu hapa hapa ardhini. Na ushahidi wa hilo ni wazi. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayozungumza kusema kwamba mtu mwema akifa, anapokuwa chini katika kaburi lake, kama alikuwa ni mcha Mungu na mwema, ataanza kuona, kuhisi harufu ya janna, kwa sababu ipo hapa hapa ardhini. Sema katika mazingira ya saizi tulivyokuwa tunaona kwa macho ya nyama haya hatuwezi kuiona, na Allah mwenyewe ameificha, hatuwezi kuiona. Ila muda ukifika tukawa katika mazingira ya akhira, mtu atakuwa anaona kwa kiroho zaidi. Kwa hiyo tutaona janna, tutaona jahannam zote. Pia jahannam iko hapa hapa. Ndio Mtume anasema mtu anapokufa kama alikuwa ni muasi au muovu, ataanza kuona kupata ghasia ya jahannam hapa hapa. Lakini pia kuna hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtakapoona joto limepanda sana katika ardhi, basi fahamuni ya kuwa huo ni mpumuo wa jahannam. Jahannam kwa hapa inaonekana ipo chini zaidi, huko chini zaidi, chini zaidi. Na huko chini ndiko ambako kutakuwa kuna shimo kubwa ambalo ni moto tu huko chini. Ndio kwa mujibu wa nadharia inayopatikana kupitia hadithi hizi. Lakini vile vile pia hata leo duniani wanasayansi wa dunia wanathibitisha huko chini kwenda chini huko kuanzia kilomita 60, kilomita kadhaa 60 kwenda chini, huko chini chini wanavyokadiria ni joto la kufa mtu. Manake huko chini kuna ndo ambako ina asilimia nyingi kwamba jahannam itatoka huko chini na kusogezwa. Ndio maana ni kweli, ndio maana katika daraja ya Sirati ambalo linazungumzwa na wanazuoni kwamba itakuwa ni mtihani kwa watu wa katika siku ya Kiyama, itakuwa jembamba, lakini chini yake kuna moto, kwenye korongo kule kuna moto kwa watu wapite. Maanake jahannam itatoka wapi? Chini ya ardhi. Huko chini patakuwa pana kubwa la shimo, shimo kubwa sana ambalo ndipo kutakuwa kuna moto wa jahannam. Kwa hivyo haya ndio ambayo nataka tuyazungumze. Janna Allah ameshaiumba, ila haipo katika upeo wa sisi leo, ipo kwenye upeo wake. Yeye ndio anayejua 100% janna inatazamiwaje ama ikoje, na ilipo kwa sasa hivi iko wapi. Maana kuumba kwake, yani tunaposema atakuja kuidhihirisha katika siku ya baada ya hisabu, kuileta kwake ni kutamka tu, njoo, inakuja, njoo jahannam, hii hapa inakuja. Kwa hivyo Allah karimu zaidi. Haya ndiyo ambayo leo nikapenda kuzungumza. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.